Somo hili ninachelea kusema maneno haya. Ukiangalia jina Yusufu, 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 kama tungeandika kwa Kiswahili tungeanza na herufi gani? Y, Yusufu. Na kama tungeandika jina Yesu kwa Kiswahili tungeanza na herufi gani jamani? Y. Kwa hiyo unaona Yusufu, Yesu. Ikawa inanitia kitu fulani, kumbe kama mambo yalikuwa yanafanyika Agano la Kale alafu yakafanyika Agano. Ukimwita Yesu kwa Kiingereza unamuita Jesus. Unatumia herufi gani? J. Na ukimwita Yusufu kwa Kiingereza unatumia Joseph. Kwa kutumia herufi gani? J. Kwa hiyo inakuwa Joseph, huku inakuwa Jesus. Unaona? Tunamwamini Mungu wa Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Kwamba Yesu alitoka katika ukoo wa Abraham ambao uko na Isaka pamoja na Yakobo, si sawa? Na unaona Yesu alikuwa na wanafunzi 10 na ngapi? 12. Na unamuona Yusufu anazaliwa kati ya ndugu wanaume 10 na ngapi? 12. Ukisoma Biblia utaona ni Yuda Iskariote aliyemsaliti nani? Yesu. Ukisoma Biblia utaona ni Yuda aliyetoa wazo la kumuuza nani? Yusufu. Ukisoma Biblia utashangaa, utaona ni Yesu wakati bado mtoto mchanga, Herode anataka kumuua Yesu akiwa na Mariamu na Yosefu wanakimbilia nchi gani? Na unamuona Yusufu anatoka Kanaani anauzwa kwenda nchi gani? Misri. Unaona Yusufu tumesoma alikuwa gerezani, anamwambia yule mnyweshaji, wewe utatoka katika hili gereza. Hata kama yeye anabaki, lakini yeye anatoka. Tunamsoma Yesu akiwa gerezani au akiwa mahabusu, anamwambia Baraba, wewe utatoka, mimi nitabaki hapa. Tunamsoma Yusufu, ndugu zake wanamchukua, wanamtupa kwenye shimo, baadaye wanampandisha. Tunasoma Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alishuka pande za chini za nchi, na siku ya tatu Bwana akamfufua katika wafu. Ningekueleza kweli zaidi ya 70 zinazomfananisha Yesu na nani? Na Yusufu, lakini muda haunitoshi. Tumesoma watu wote wakapiga magoti kwa Yusufu wakati anapitishwa kwenye mitaa, na Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunasoma Farao anamwambia Yusufu, hakuna mtu atakayeingia na kutoka kwenye nchi yangu isipokuwa kwa amri yangu. Biblia inasema Mungu akamkirimia Yesu jina lipitalo kila majina, kwa jina la Yesu. Haleluya. Naposoma hizi habari zinanisisimua, ninasikia kujengwa moyoni mwangu na ninasikia kuamini mambo ya hiki kitabu ya kwamba kina uhai na kina ukweli kitabu hiki, na sitaki kushawishiwa kuwahubiria watu kitu ambacho si cha kweli. Nataka niwahubirie watu kitu cha kweli. Sina shida ya mtu amefanyiwa au hajafanyiwa. Kazi yangu ni kusema neno la Bwana, na kwa sababu neno la Mungu li hai, linafanya uhai.